Kwa maana hiyo, kama Pi ni pesa, ni wangapi mnaelewa nini maana ya pesa? Au tunatumia tu pesa hatujui nini maana ya pesa? Wangapi mnaelewa? Kama unaelewa nini maana ya pesa, naomba unyoshe mkono juu. Wanaoelewa ni watatu. Asante sana. Kwa hiyo kama Pi ni pesa, ipo tunaitumia sisi wenyewe. Neno pesa hatujaanza kusikia leo au jana. Ni ile tumekuwa tukikutana na pesa halisi ambayo ni tuseme shilingi 50, 500, tuna mpaka 10,000 za Kitanzania. Hiyo ni pesa. Unapoenda kupata huduma, ile pesa unasaminisha ile huduma na pesa ulionayo, au kama hauna utaambiwa uende ukatafute. Kwa hiyo Pi ni pesa, na pesa ipo kwa ajili ya matumizi. Pesa ipo kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo kama Pi ni pesa, tunastahili tuitumie sasa. Hongereni sana wote ambao mmekuja na bidhaa, mmeshaanza kufanya barter trade, na wote mlioshiriki kwa kununua kwa Pi. Leo nendeni kazitumieni hizo bidhaa, waambieni watu Pi ni pesa. Dunia itasimama kwa dakika, kwa saa, kwa sababu yapo mengi yanakuja. Kwa kama Pi ni pesa, kuna kanuni ya kuimiliki pesa. Wangapi mnajua kama kanuni za pesa zikoje? Naomba niambie tu kama pesa najua kanuni zake, kama mfano. Naomba wangapi mnajua? Hakuna anayejua kanuni za pesa jamani. Jamani, kanuni ya pesa, ili upate pesa, pesa zetu za kawaida tunahitaji tupate kazi au tukalime au tufanye biashara, si ndivyo? Kwa hiyo Pi ni pesa ambayo sasa tumeanza kugawiwa bure. Ni kwa sababu pesa yoyote inaweza kuwa na thamani inapokuwa na watu. Wangapi mnaelewa hilo? Hakuna pesa ambayo ina thamani alafu haiko kwa watu. Pesa yoyote inaanzia kwa watu. Kwa kama pesa ya Pi inaweza kuanza kutumika, kuna kanuni sasa za kuzingatia. Kanuni hizo, ili pesa uendelee kuwa nayo, ni lazima uizalishe. Kwa hiyo hapa kitendo cha kufanya barter trade, tunatengeneza mazoea ya kuanza kuzalisha fedha, sio kumiliki fedha. Unaweza ukaniambia ni matajiri wangapi wanaomiliki fedha hawazalishi fedha? Hello? Wapo jamani hao watu? Matajiri anasomeka ni tajiri lakini hana mradi, labda tuseme ana